Kwa hiyo tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa uongozi wao bora, ushirikiano walio nao ambao unaimarisha muungano na kudumisha amani na umoja na utulivu. Tanzania imetulia na Zanzibar imetulia, na ndiyo maana imewezesha yote haya kufanyika. Na hivyo utulivu huo umesaidia sana, unaosimamiwa na viongozi wetu wakuu hawa, umesaidia sana kuchochea maendeleo makubwa kule Tanzania Bara na hapa Zanzibar. Wenye macho haambiwi tazama. Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde hawa viongozi wetu wakuu, na sisi kwa kila mmoja na dini yake tuendelee kuwaombea kwa umoja wetu, ili Mwenyezi Mungu awatunze, awahifadhi, awape afya na nguvu tele, waendelee kutuongoza kwa mshikamano kama tunavyoendelea nao hivi sasa. Waswahili wanasema msione vyaelea vimeundwa. Sote ni mashahidi wa hatua kubwa za maendeleo zinazoendelea kutekelezwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia uongozi wa awamu ya 8 chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mafanikio ya serikali ya awamu ya 8 yanaonekana waziwazi katika nyanja za siasa, utawala bora, uchumi, huduma za kijamii na namna utamaduni wa watu wa visiwa za Zanzibar unavyoenziwa na kuheshimiwa wakati wote. Kuja na mradi wa ujenzi wa jengo hili la mahakama ya wilaya pamoja na majengo mengine ya mahakama za mikoa na wilaya kule Unguja na hapa Pemba. Hivyo ujenzi wa jengo hili ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa majengo 7 ambao ulipangwa kufanyika katika mwaka wa fedha huu 23/24. Kwa upande wa Pemba, mradi huu wa loti namba 2 kama tulivyomsikia Mheshimiwa Jaji Mkuu unajumuisha majengo matatu: mahakama ya mkoa wa Kaskazini, mahakama ya wilaya Micheweni na mahakama ya wilaya Mkoani hapa tulipo Changaweni.
Napenda kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake za makusudi za kuhakikisha kwamba muhimili huu wa mahakama hauachwi nyuma na maendeleo ya nchi. Lakini kwa mara hii katika mwaka huu tumeshafungua majengo 7. Tunategemea la 7 kulimalizia kesho. Kwa katika mwaka wa bajeti wa 2023 2024, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametuheshimisha kwa kutujengea majengo 7 ya mahakama za kwamba mahakama hatukukusudia kujenga majengo mazuri tu na watu wakayaona wakaja kupiga picha. Tunakusudia au tumekusudia kuboresha huduma zetu za kimahakama ziwe za kisasa na za kiuweledi kabisa. Nichukulie mfano Mheshimiwa, katika mahakama yetu ya Mkoani, mahakama ya wilaya Mkoani, katika mwaka huu katika mahakama ya wilaya imepokea mashauri 54 ambayo karibu mashauri 48 yamesikilizwa, na hivi sasa hakimu wetu wa wilaya ana mashauri 6. Na katika mahakama ya mwanzo tumepokea mashauri 86 na yote yamesikilizwa. Mkononi hakimu wetu wa mahakama mwanzo ana mashauri 9 mkononi. Na mahakama ya kadhi, Mheshimiwa, mahakama ya kadhi hii ni mahakama ambayo inasikiliza mashauri kwa watu walio Waislamu ama hata wale sio Waislamu, lakini wana interest katika hilo shauri, katika mambo ya ndoa za Kiislamu, talaka, mirathi, wakfu na mambo mengine. Kwa hiyo mahakama hii imepokea mashauri 75 na imeshayasikiliza yote isipokuwa mashauri 7 ndio yamebakia mahakamani.
Hadi tunaweka jiwe hili la msingi, nyingi ya mahakama zetu zimekuwa zikiendesha shughuli zake katika mazingira yasiyostahiki. Sote ni mashahidi Kuwa kwa miaka mingi tumekuwa tukitumia jengo la kizamani lisiloendana na hadhi ya kuwa jengo la mahakama. Nafasi iliyokuwemo ilikuwa ni ndogo, haiendani kabisa na mahitaji halisi. Huduma kadhaa zilikosekana na hakukuwa na faragha muhimu kwa wananchi waliofika kufuata huduma mbalimbali ndani ya jengo hilo la mahakama. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo lile kongwe halikuwa na usalama wa kutosha na wakati mwingi kulikuwa na msongamano uliosababisha usumbufu sio tu kwa watumishi wa mahakama bali pia kwa wananchi waliokuwa wakifika mahali hapo kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Ujenzi wa miundombinu mipya ya majengo ya kisasa ya mahakama zetu limekuwa ni jambo lisiloepukika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa jengo hili ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa majengo 7 ya mahakama za mikoa, wilaya Unguja na Pemba. Kwa upande wa Pemba, mradi huu unajumuisha majengo matatu: mahakama ya mkoa wa Kaskazini Kinyasini, mahakama ya wilaya ya Micheweni na mahakama ya wilaya ya Mkoani hapa Changaweni.